Zao hili la nazi inabidi tuliendeleze, na kuliendeleza ni lazima tuwekeze, tusiliache hivyo lilivyo, tusiache kwenye mapori kama hivi. Umeelewa? Tunapotaka mwekezaji, mashamba yetu lazima yawe safi. Hawezi mtu akaja akaangua kwenye pori hivyo.
Cha mvua tunakuwa na tuna mazao yetu na vile vile tunalipia halmashauri, mfano nazi, mihogo, ndimu. Lakini kipindi kama hiki mheshimiwa, tunakuwa na wakati mgumu, hatuna nafasi ya kupita kule, hata wanyama ambao punda tunaosema kubebea inakuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo njia hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate barabara angalau ya kifusi kama ya mtaa hivi, kama mfano kutoka pale Sharata wapi kanisani kidogo kwenda bandarini Kwala, na sisi tutakuwa nafuu, kwa sababu wakati mwingine tunatokewa kama binadamu maradhi, tunakuwa na wakati mwingine mtu yanatokea shida. Ikitokea shida tunakuwa na wakati mgumu, tunatafuta vitanda tunafunga hivi kwa kuni, tunapachika mmoja mbele mmoja nyuma, tunachukua kwa mwenga mpaka tupate barabara kuu. Matokeo yake inakuwa na gharimu kidogo. Kwa hiyo hilo mheshimiwa, nahitaji kidogo tupate barabara ya miundombinu ya mtaa kutoka pale Voda kuingia Kivuni. Na vile vile sitoshi kipindi cha masika vile vile kuna baadhi ya mito kunakuwa watoto wetu wanakuwa hawapati kuja kusoma shule, maji yanakuwa mengi mitoni. Kwa hiyo njia zinakuwa zinafanyaje, hamna ya kupita. Hilo nalo tizame kwa jicho la huruma.
Na kusobahi kwenyewe sisi kina mama na kina mama, ukiambiwa mama shika mbeleko, unashika mwana kiku anambeba, unaenda naye, twende tu we, twende tu, lakini utapata pahali utachoka, mimi nashusha mama nyuma haji huku, nchishushe mwana, eh?
Mtashusha. Mtamshusha.
Nitashusha. Sasa mama zetu tuliwakwenda kuwachagua viongozi wetu hayaja kutusabahi, kutueleza, kutufunza, kutuamsha kidogo. Najua sisi kina mama tuko nyuma sana, tena tupo nyuma sana vibaya vibaya kimaendeleo, na tupo vibaya kimaendeleo kwa ajili nini? Hatujapata kuamshwa. Tumesoma darasa la saba, lakini hatujapata amkeni kwanza, fanyeni hivi, twendeni hivi, limeni hivi, fanyeni hivi, eh? Sasa tunasikitika sana, tena tunasikitika sana tena, tumekwenda mbio nao usiku mchana, hatulali mpaka tumepatana sisi kushika dola. Sasa tulivyoshika dola na kina mama zetu hatuthamini na wao, na sisi tuna huku tunarudi tunazidi. Mimi niliweka kikao cha umoja na haki hapa, wanaambia sisi hatukai, hatuji kwenye vikao. Kwa maana gani? Viongozi tuliwakwenda kuwachagua hawajaja kutusabahi.
Sawa.
Na sisi tumegundua hilo kwamba kuna vikundi ambavyo yani watu wamejiorganize kama vikundi, wametengeneza mfumo wa kuchukua milioni 2, afu wale ambao waloshawishi kupata fedha wanapewa 50,000 50,000, nende pembeni, zingine wanachukua wao. Mkifuatilia pale viko vingi sana.
Viko vingi, tushafuatilia mwenyekiti.
Vingi sana.
Bahati nzuri wale jamaa zangu walionishtaki wakawa hawakufika. Mimi siku ya pili yake nikafika pale, akaambia tuje kesho. Siku ya tatu yake nikiingia pale wao wamekuja. Kesi ikabidi ndio wapi? Mahakamani. Tukakutana kesi mahakamani. Yule mheshimiwa askari ambaye alionishtaki mimi, mheshimiwa hakimu akasimama kuiangalia ile kesi jinsi ilivyokuwa. Mwisho wa siku ile kesi hakimu akabidi anifunge kifungo cha nje ambacho nikiwa sina, yani kile kifungo cha nje ambacho nilichofungwa, maana yake kwamba ikiwa sina nini yote, maana yake kwamba serikali labda unapofunga kifungo cha nje unaweza ukaambiwa uenda ndio ukafagia au ukafanya nini yote. Nikabidi mimi mheshimiwa hakimu nikamwambia kweli umenifunga kifungo hiko, kweli mimi naondoka, lakini hapa mimi nilikuwa nafanya kazi katika kampuni ambayo kampuni nilikuwa nafanya kazi bado na mkataba na wao jamani, cha kwenda kule kwamba ameniambia wewe subiri kesi umalize, baadaye ufanye urudi huku. Baada ya kurudi huku jamaa amefanya mimi hawanihitaji, kwamba tukuhitaji kazini. Kaambia sasa kama unahitaji kazini basi niandalieni stakabadhi zangu. Sawa, tutakuandalia. HR kampuni mzee Katinda ananiambia hivyo, sawa. Mimi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaenda, bwana ananitoa nje. Vipi? Akasema sawa, haina shida. Nikabeba begi langu mimi nikabidi nielekee ofisi za kiserikali. Nikaenda kwa mkurugenzi pale chini hapa kuna mwanasheria anaishi pale. Nikamfuata nikamuelezea jinsi nilivyomuelezea, Akaniambia wewe kijana bado mdogo, kushindana na kampuni hii wewe iweze, sababu mimi hapa na kesi kibao za kampuni hizo, kuna wenzako ashadhulumiwa mpaka ashafika mikoani hajalipwa hela. Sasa wewe je, inakuwaje na mimi bado miezi 6 yangu nadai? Mkataba unao? Nikamwambia mheshimiwa, mkataba sina, ila nina barua walizo nini waliachisha kazi. Na kweli bahati nzuri mimi niliporudi huku nikakimbiza, nikaja nikapata mkataba nao na zile barua ambazo za kuniachisha kazi mimi nikawa ninazo. Na ndani ya barua yao wameniandikia juu kwa Kiingereza, sijasoma Kiingereza. Afadhali basi wangeandikia kwamba huyu tumemfukuza kazi kwa kosa la wizi, lakini tumemfukuza kazi ikiwa hamna kosa lolote, ikiwa mimi mkataba wangu namaliza mwezi huu hapa huu. Mpaka leo watu wanapokea hela za bure. Kwa hiyo bahati nzuri jamaa akaniambia mimi kitu changu cha kusaidia kitu kimoja. Onana ofisi za mbunge au mtafute mbunge kama utamuona muelezee, kama atakuwa na uwezo kukusaidia atakuwa anaweza kusaidia, kama atakuwa hana uwezo basi utakuja kujua.
Ya jimbo kwenda Kilongwe, watoto wa shule wale hasa wa sekondari wanapata shida sana kutembea. Hiyo shule iko mbali, ile shule ya mwanzo ile ya Kilongwe sekondari iko mbali sana kwa kuhudumia vijiji ya Banja na Jojo. Naona sasa watoto wanapata shida sana kutembea, ile shule iko mbali sana, wanatoka kule labda saa 12 naona au saa 12 wanafika kule saa 3 au saa 2:30. Sasa unakuta watoto wanahangaika sana mheshimiwa. Naona. Lakini pia hiyo inapelekea mheshimiwa, watoto wale wanachelewa kufika shule. Naona kwa nilikuwa nakuomba mheshimiwa, uone kwamba ile shule ni ya kata, tunakuomba kama kuna uwezekano kujengwa shule nyingine katika vijiji, yani kijiji cha Jojo au Banja katika maeneo hayo mawili.
Unaendesha biashara yako kutumia umeme, inakuwaje? Si inakuwa riski tayari ushapata hapo. Inamaanisha kwamba uingizi wewe unakuwa unapoteza tayari. Sasa swala umeme wa kudumu kwa kila siku hatuna mategemeo nalo kwa hilo. Kwa tunahitaji umeme ambao wa kudumu kwa muda mrefu. Hilo swala la kwanza. Lakini mimi ni kijana. Tunasikia tuna 5% za kwetu.
Nne.
4%. Sasa tunazipataje hizi? Na kama labda haupo kwenye kikundi inakuwaje kuwaje? Kwa sababu kama sisi mwamko wa vijana kwa hapa jimbo nafikiri ni mchache sana wa kuunda kikundi cha watu 10 na mkafanya jambo lenu moja ambalo mnataka kulifanya. Huu mwamko kwetu sisi hamna. Kuna mwamko tu wa mtu mwenyewe tu binafsi anao anataka kufanya jambo fulani lakini anakwama kutokana mtaji hana. Sasa kwa hili tunafanyaje fanyaje kwanza? Hizo 4% tuweze tuzipate na sisi tuzitumie.
15,000 una jama Kilindoni, unalala wapi? Unakula nini? Basi afadhali angalau mheshimiwa, iwepo gari hata kama haisi ya kusubiria meli pale kwa ajili ya watu wa huku kaskazini huku kutoka huku Baleni wapi Kilongwe mpaka Mbweni, angalau afadhali bodaboda kuichukua hapa jimbo kwenda Jojo, sio kuitoa Kilindoni kukupeleka wapi Jojo, hela nyingi sana. La pili hilo. Swala la tatu lipo katika masuala la bandari. So sisi huku watu wa kaskazini, yani kusemea hii kata ya Kilongwe, si sana sana kwenda kutumia bandari ya Kilindoni kupelekea mizigo yetu katika meli. Sio sana, kwa sababu utakuwa na viroba vyako mfano 10 vya mchele, una genge lako. Kuvitoa kule gharama yake kuvileta hapa, utavileta? Huwezi kuvileta kwa sababu tunatumia jahazi. Jahazi tunasikia hii bandari yetu ya Kilongwe tunaotumia ipo katika mfumo wa bandari tunaambiwa. Na pale ukiangalia katika mfumo wa bandari sisi tunalipa. Tunalipa sijui ndio kama ushuru kama kodi, niseme tunalipa. Sasa katika kulipa, mfano hapo tunachukua nazi hapa zao letu tunapeleka Dar es Salaam. Hapa tunakata 6% ya ushuru wa halmashauri ya wilaya tunalipa. Ukisha kulipa hapa kijijini, unafika pale Kilongwe, hujasafirisha hiyo nazi, unaambiwa tena ulipe tena. Kila mwanao kuna nazi sisi katika jahazi ili isichanganyike, tunataka katika magunia. Gunia moja naambiwa ulipie 550. Unaona? 550 ukitimia sijui tani moja sijui unaambiwa unalipa 5,500. Ukifika Kisiju unalipa tena 5,500 tani hiyo hiyo moja. Kwa hiyo wewe hapa unalipia kaseli 6%, unalipia 550 kila gunia moja, na ukifika Kisiju unalipia tena 550 ya gunia ile ile huko kushalipia na kule unaenda kuilipia.
Kijiji cha jimbo. Tunasikitika sana kina mama tupo nyuma. Na tupo nyuma sio kama tupo nyuma kama tuseme kazi hatuziwezi. Kazi tunaziweza kiuhakika na kiufasaha, lakini hatuna masoko. Tuna mambo yetu, tuna vitu vyetu vya mikononi vya kujiendeleza. Tunasuka mikeka, tunasuka makaa, Tunashona miswala ya rangi, miswala meupe, viangaisho na vipepeo, lakini soko tunapata tabu, hatuna. Sasa ndio maana kina mama tumejipweteka hivi, hatuna maendeleo aina yoyote kwa ajili hatuna soko la kuuza vifaa hivi. Tuna majamvi, tuna mifuko ya kizamani ya ukili, tuna mifuko ya milala, tuna vikapu vya milala, tuna vikapu vya pingu, lakini soko hatuna la kuuzia. Tuna vijamanda, tunashona vijamanda, lakini soko la kuuzia hatuna. Sasa tunaomba serikali kama serikali ituwazie na sisi kijiji cha Jimbo ili tupate wataalamu wa kuja kununua vifaa hivyo, na sisi tuendelee, tuzidi kuja, tuwe juu sana, tuwe juu. Kina mama tupo nyuma sana jimbo, hatuna.
Kwamba utaweka maji, utaweka kuni, utaweka na unga, ugali utakuwa baada ya nusu saa. Haiwezekani. Maeneo yanahitaji uwekezaji. Kwa hiyo tulichosema tuimarishe miundombinu ya shule yetu ya Kilongwe. Sawa, tayari tuna bweni moja liko pale. Limeshaezekwa, bado kufanyia umaliziaji. Tufanyie umaliziaji lile bweni. Lakini tutafute kila namna tujenge bweni jingine la kwa ajili ya watoto wetu hao ambao wanatoka mbali. Kwa hiyo kama tukifanikiwa hilo, ina maana watoto wanaotoka Jojo, wanaotoka Banja, tukiweza kuwaweka pale, ina maana swala la kutembea umbali mrefu kwanza litakuwa halipo. Tutakuwa tunaangalia namna gani hawa ya kuwasaidia ili waweze kukaa pale shuleni. Na hata wanaotoka jimbo nao tunaweza tukawahudumia pale. Na mabweni yale yanachukua wanafunzi wasiopungua 80. Kwa hiyo tukipata 80 wasichana na 80 wavulana, tutakuwa tayari tumepunguza hilo gepu la wanafunzi karibu 160 ambao huko sio kwamba watapatikanika hao wanafunzi 160 wote. Kwa hiyo hiyo ndio mipango yetu ya muda wa mfupi. Lakini muda mrefu ni kama hilo ulilozungumza, kuhakikisha kwamba tuna shule ambayo wanafunzi wetu wanaweza wakahudumiwa. Eneo la pili umelizungumza la walimu. Ni kweli serikali iliagiza kwamba wale walimu wote wanaojitolea takwimu zao zipelekwe TAMISEMI kupitia maafisa elimu hapo. Nadhani tangazo lilitoka toka mwaka jana. Kwa hiyo majina yale kimsingi yalipelekwa. Sawa? Lakini mimi nilipofika hapa baada ya kuzunguka katika mashule niliona tuna upungufu mkubwa sana wa walimu na upungufu mkubwa sana wa wahudumu katika maeneo yetu ya utoaji wa huduma za afya. Tunahitaji watumishi karibu 400 na kitu, lakini tuna watumishi 100 kama na 20 na kitu. Kwa tuna upungufu karibu wa watumishi wa afya 300 na kitu. Lakini kwenda kwenye walimu nako hivyo hivyo. Kwa shule za sekondari nadhani tuna upungufu wa walimu wasiopungua 50 na kitu. 50 60 sekondari. Na wengi wao ni walimu wa science. Upande wa shule za msingi
136.
136 kwa shule zetu za msingi. Kwa hiyo ukichukua 136 ukijumlisha na hao 60 na kitu, tuna upungufu wa walimu wasiopungua 200 kwa sekondari na msingi. Kwa hiyo ni upungufu mkubwa sana. Sawa? Kwa hiyo mimi nikasema kwanza nipate takwimu za vijana wetu ambao wamemaliza masomo yao ya sekondari pamoja na vyuo ambao ni walimu. Tupate takwimu zao kwanza. Alafu tuangalie kitu gani tunachoweza kufanya. Sawa Bwana Mabula? Na sijabagua. Sasa kama takwimu zako zilifika, ina maana tayari ninazo. Sio kama nipata vizuri? Una takwimu za nini alileta mzee nani? Juma Haji. Musa Haji.
Nazo na tayari tunafanyia kazi.
Za Bwana Mabula. Zilikuwa ziko kwenye ile takwimu ya mwanzo. Ziko eh?
Msahaji alinipa watu watatu.
Alikupa watu watatu. Sasa angalia Wajojo eh.
Mwenyekiti wa Jojo.
Angalia jina la Bwana Mabula kama limo. Kama halimo eh?
Mabula lipo. Lipo Mabula.
Lipo. Ehe. Kama lipo mzee uko kwenye mikono salama, tunaifanyia kazi. Sawa eh? Sababu zao hili la nazi inabidi tuliendeleze. Na kuliendeleza ni lazima tuwekeze. Tusiliache hivyo lilivyo. Tusiache kwenye mapori kama hivi. Umeelewa? Tunapotaka tunapopata mwekezaji, mashamba yetu lazima yawe safi. Hawezi mtu akaja akaangua kwenye pori hivyo. Anasema yeye ataangua yeye mwenyewe, sio? Anaangua kwenye pori hivyo. Kumbe itakuwa ni ngumu. Kumbe huenda akaleta tu matrekta, leo naangua wapi? Naangua jimbo. Jimbo yote nitaangua siku moja. Kwa hiyo matrekta yanapita kwenye mashamba yetu, yanakusanya nazi zile, zinaanguliwa kutoka kwenye minazi, zinaingizwa kwenye trekta, zinasafirishwa kupeleka wapi? Kiwandani. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mipango, mikakati mizuri. Ndivyo tunaweza kutoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, jambo jingine tunaloenda nalo ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na chama cha ushirika cha wakulima wa nini? Wa nazi. Sasa na wenzetu huko na vyama vya wakulima wa korosho, wakulima wa pamba, wakulima wa mkonge, wakulima Wa kahawa na vitu kama hivi, wana vyama. Na sisi tukiwa na chama tutakuwa na kauli moja, lakini tutakuwa na nguvu. Ni ukweli usiofichika, sio? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tu kwenye hili mniunge mkono, tushirikiane, na mimi nitalisimamia kweli kweli, na tutapata tija kutokana na nini? Zao letu ili tukiwa hapa hapa. Hiyo habari ya mtu anaondoka na nazi, anarudi na magunia, alafu anakuambia bwana, 50 alikuwa Makasamala, wewe uliyaona?
Pata hasara.
Sikuuza. Sasa ziko wapi? Nimegawa bwana. Aliyegaiwa ulimuona? Sasa tunazungukana sisi wenyewe kwa wenyewe humu ndani. Sasa hapo panakuwa na shida.
Sawa sawa.
Sawa? Sasa mimi cha kuwashauri tu, kama kuna jambo ambalo mlikubaliana wakati kampuni inaingia, sawa?
Ndio. Ndio.
Kaeni sasa mkutano wa kijiji. Tisheni mkutano mkuu wa kijiji, mtawaita wale mabwana, na wale bwana, mnakumbuka katika mwaka fulani tarehe fulani mlivyofika hapa mlituambia kuna 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? Ambao tulikubaliana kwenye uwanja huu.
Ndio.
Lakini mpaka leo hatuoni utekelezaji wake. Sasa leo tumewaita hapa, huu ni mkutano wa hadhara wa kijiji, ndio mkutano mkuu wa kijiji. Tunataka mtueleze bayana yale ambayo tulikubaliana mpaka leo umefikia wapi. Sasa pale tutakuwa na minutes. Sawa? Muktasari wa ile kikao chenu. Kimaliza hapo, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji watawaandikia barua, rejea kikao chetu, umenielewa, cha tarehe fulani ambako tulikaa na kujadiliana 1, 2, 3, 4, 5. Tunaomba majibu juu ya masuala haya. Watapeleka kule. Na nakala unaweza kumpelekea mkurugenzi, hata nakala mbunge, nakala mkuu wa wilaya, uongozi mzima, ili tujue huku kitu gani kinachoendelea.
Ndio.
Wakiwa hawakutekeleza sasa yale, umeelewa? Baada ya siku 7 au siku 14 au siku 21 tunakumbushia, bwana, tulileta rejea kikao chetu, rejea barua yetu ya tarehe fulani, tunakumbushia haya. Hawajajibu. Sasa tunaweza sasa uongozi wa wilaya, umeelewa, pamoja na mimi na wao tunaweza kukaa pamoja. Nyinyi mabwana mlikubaliana na kijiji 1, 2, 3 na barua zao hizi hapa na kikao mlikaa, imekuwaje? Lakini leo kila mtu anaongea la kwake.
Ndio.
Wale mabwana kule ukienda utasikia wanasema sisi tumewapa uji, lakini kuna pesa walitoa, wanasema, umeelewa?
Ndio.
Wametoa pesa, mmejenga mradi wa maji, wamesema wametoa, sawa, lakini wanasema wamewajengea hii barabara. Walisema siku hiyo tulivyokwenda kule, unakumbuka? Lakini wanasema wametoa hela kwa ajili ya ujenzi wa shule. Walisema walitoa sijui milioni 2 sijui za kitu gani, walisema. Kwa hiyo wao wana orodha ya vitu ambavyo wamefanya.
Nimefanya. Ndio.
Lakini huku tukifika kwenu nyinyi mnalalamika kwamba hawajafanya kitu. Sasa serikali haifanyi kazi kwa maneno,
Nafanya kwa maandishi.
inafanya kwa maandishi. Sasa tuanze kuweka kumbukumbu zetu. Kwa nini? Kwa maandishi. Na mimi kila siku likitokea jambo lolote nakwambieni andikeni. Wewe mzee hujawahi kunipigia simu?
Sijawahi
Nikakwambiaje?
kuweke kumbukumbu ya maandishi.
Ya maandishi. Nakumbuka nilikwambia kabisa, kaka, hilo hebu liandike. Ulinipigia siku asubuhi tu.
Sawa sawa.
Nikakwambia basi jaribuni kufanya nini? Kuandika. Hata issue ya TANESCO nilikwambia andika. Unakumbuka eh?
Sawa.
Issue ya barabara ulinipigia nikakwambia kaka, tulichokubaliana sio iko, andika. Au sikukwambia?
Ndio.
Ndio serikali inavyofanya nini? Inavyofanya kazi.
Na tano
Kila mwanachama.
kila mwanachama. Shilingi 5,000 ni kwa ajili ya kitambulisho, shilingi 20,000 kwa ajili ya hisa ya mwanachama. Tunaanzia na hisa moja mpaka tunakusanya hisa 10. Iko chama tayari, tumeanza toka mwaka juzi, yani ndo tumeanza kwenda nacho, kwa sababu hata zao la korosho Mafia lilikuwa hakuna kabisa, lilikufa, lakini tumeanza kulifufua kidogo kidogo. Kwa hiyo wazee wangu niwaambie, iko kitu tayari hapa, maadamu na mheshimiwa kashasema tayari kuna mwekezaji atatokea, kwa maana kila kitu kitabidi kipitie kwenye chama cha ushirika. Kwenye chama chetu cha ushirika tayari kuna mapato ambayo tunayoyasema hayo, zile zinazopotea zitabaki kwenye halmashauri yetu, na wanachama watakuwa na sauti yao na wanachagua viongozi wao, kila kitu wao wenyewe.